Naam.
Tuko sawa, mtu anachukua mkopo ili kwenda kuanza biashara.
Rita, ni kwamba kuna mambo mengi. Unajua mkopo haupaswi kuwa ndio suala la kwanza katika biashara.
Mm.
Mkopo ni suala la mwisho kabisa ambalo mfanyabiashara anapaswa kulifikiria, kwa sababu biashara inahitaji mambo mengi. Kwanza kuna mambo mengine, kwa mfano ujue kwamba unafanya nini na mambo mengine kama hayo.
Mm.
Biashara hiyo unataka kuifanya eneo gani, unataka wateja wako ni akina nani na vitu vingine kama vya namna hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mkopo unakuja baada ya kuwa umekamilisha baadhi ya vitu vingi, ndio baadaye unapata mkopo.
Mm.
Lakini vile vile kubwa zaidi ni kwamba mkopo kwa asilimia kubwa, mkopo ni kwa ajili ya kukuza biashara, lakini vile vile mkopo ni kwa ajili ya kuendeleza biashara.
Mm.
Mkopo mara nyingi haupaswi kuwa 100% ni kwa ajili ya kuanza biashara.
Mm.
Ukianza biashara kwa 100% kwamba mkopo ni biashara yako unaianza kwa 100%, ni mara chache sana utakuta kuna mtu anatoboa.
Mm.
Wengi wanaishia katikati kwa sababu biashara inahitaji mambo mengi, lakini vile vile binadamu anahitaji mambo mengi. Kwa hiyo ikitokea kwamba unategemea pesa ya mkopo kwa 100% kusema kwamba hii ndio ambayo inaenda kuanzishia biashara, mwisho wa siku unajikuta kwamba haufanikishi lile lengo, kwa sababu ndio maana ukienda kwenye taasisi kubwa huwezi kukuta kwamba wanakupa mkopo kwa kuanza biashara hata siku moja.
Mm. Mm.
Huwezi kwenda benki uambie kwamba mimi nina wazo langu, nataka kuuza vitunguu, nataka kuuza nyanya, naombeni mkopo. Hawatakupa. Kwa sababu wanataka angalau uanze, uweze kuona hiyo biashara ina changamoto kiasi gani, uweze kuona kwamba ni wapi ambapo huo mkopo unahitajika.
Mm.
Kwa sababu unaenda kuchukua mkopo, unataka kuanzisha biashara pasipo kujua kwamba huo mkopo katika biashara yako unahitajika kwenye eneo gani.
Mm.
Kwa hiyo kusema kwamba unaenda kuchukua mkopo kwa 100% kwa ajili ya kuanzia kwenye sifuri inakuwa ni kazi kubwa sana.
Mm.
Na ndio maana ukienda huko, kwa mfano huko mitaani, utakuta kwamba watu wengi wana msongo wa mawazo kwa sababu ya mikopo ambayo walichukua kwa ajili ya kuanza biashara.
Mm. Mm.
Kati ya watu 10 ambao wanachukua mkopo kwa ajili ya kuanza biashara chini kabisa, utakuta wawili ndio wanaofanikiwa.
Mm.
The rest wale 8 wote unakuta kwamba hakuna aliyefanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba anaingia kwenye msongo wa mawazo.
Imekwenda na maji. Mawazo.
Na ndio maana hata ukienda kama ni mfanyakazi kama Asha hapa, akitaka kwenda kukopa mkopo, wataangalia alichonacho kwenye mshahara wake.
Mm. Mm.
Package yake ya mshahara ndio ambayo itadetermine au itaelezea au itamfanya yule mkopeshaji kujua kwamba ampe kiasi gani. Kwa hiyo sio kwamba mtu mwingine anaweza kusema mbona mimi ofisini nilichukua mkopo nikaenda nikaanzisha biashara.
Sawa sawa. Au hata wanaochukua zile 10% za halmashaurini kule wanaweza kusema mbona halmashaurini tunapewa.
Sio kweli. Yes, yes. Yes.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuna kitu ulichonacho wamekiangalia, ndipo ambapo wakaamua kukupa mkopo.
Mm.
Haijawa kwamba ni sifuri kwamba eti biashara yako imeanza, kwa sababu wao wanajua unaenda kuanzisha biashara, iendelee isiendelee, tunajua mshahara wako unaingia na tutaendelea kukukata.
Mm.
Lakini ikiwa kwamba wewe huna kianzio chochote, basi unakuta kwamba unakuwa na wakati mgumu, kwa sababu hata ukienda kuchukua mkopo kuna vitu ambavyo inabidi uviweke rehani, sijui niseme hivyo, collateral, ili uweze kupata ule mkopo.
Ndio, ndio. Mm.
Umeona mara chache hapa kuna watu hapa sasa hivi nyumba zinachukuliwa, vyombo vya ndani vinachukuliwa, sijui makochi, sofa, TV zinachukuliwa, kwa sababu mkopo ndivyo ulivyo.
Yeah.
Ndio na tabia hiyo kwamba ni lazima uwe na kitu ili uweze kupata mkopo. Kwa hiyo hata biashara, jitahidi kuanza kwanza katika mazingira magumu hayo hayo, anza na kile ulichonacho, ndiko uanze kufikiria sasa kusema ngoja nikachukue mkopo.
Mm. Mm.
Lakini sio huna chochote, zaidi ni kwamba una jina la kikundi tu, unaamua kwenda kuchukua mkopo na kusema kwamba unaenda kuanza biashara.
Mm.
Ni mara chache sana ukaweza kufanikiwa, ni ngumu sana.
Mm.
Na kubwa ni kwambie ni kwamba mkopo ni kwa ajili ya wachakarikaji.
Mhm.
Mkopo ni kwa ajili ya wapambanaji.
Ndio.
Mkopo, usije ukachukua mkopo wakati unajijua kabisa kwamba wewe ni mvivu, ni mzembe na hauwezi ukaurejesha huo mkopo, utakutesa. Kwa sababu mkopo maana yake ni kwamba kama ulikuwa unafanya kazi kwa spidi 20, mkopo unakutaka wewe ufanye kazi kwa spidi 100.
Mm. Mm.
Yaani ile spidi ya awali iwe ni zaidi, kwa sababu inakubidi Uchukue huo mkopo, ufanye marejesho, na hapo hapo utengeneze faida, utengeneze pia na maisha yako. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mkopo maana yake ni kwamba ni kitu ambacho inakubidi uchakarike kweli kweli, upambane kweli kweli.
Mm.
Sio kitu ambacho unaweza ukachukua ukasema kwamba sasa nimepata mkopo, ngoja ni relax. Kila tukio wewe umo, kila mchango wewe umo, yani kila kitu wewe umo.
Mm.
Na ndio maana ukija kuangalia hivi sasa, kwa sababu tuko Kiswahilini hapa, ukija kuangalia hata wanawake wengi hivi sasa wamekuwa na michepuko mingi kwa sababu ya mikopo.
Mm. Mm. Mm.
Kivipi jamani?
Walter, hebu give us a break,
Yes.
Kwa
eh? Give us a break.
Yes, kwa sababu unakuta kwamba amechukua ana vikoba vitatu, ana sijui michezo minne, na yote amechukua huko. Sasa kila siku kila wiki anatakiwa marejesho, huku anatakiwa marejesho, kule anatakiwa marejesho.
Mm.
Sasa anafanyaje?
Mm.
Ukiomba namba unapewa, unaunganishwa kwenye kikoba namba A, ukienda unaunganishwa kwenye kikoba namba B, yani hivyo, ili mradi kwamba angalau yeye aweze kuificha ile aibu ya kuja kufuatwa na kigoma au na
Namba B.
Mm.
matarumbeta na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba hapo ndo unaanza hata misukosuko ya kwenye ndoa ndo inaanzia hapo, mambo kama hayo.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo sasa hivi kwenye jamii yetu ndio yamekuwa ni sababu kubwa pia ya matatizo kutokana na hii mikopo. Unasikia kuna mikopo mpaka ya kunyonya damu siku hizi.
Kausha damu.
Kausha damu.
Kausha damu, ni mambo kama hayo kwamba sasa unachukua mkopo unachoenda kufanyia hakuna, au unachukua mkopo biashara iko Manzese, wewe unakaa Kigamboni, yani huna habari nayo.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm.
Unahisi kwamba ule mkopo ndio utafanya kazi au mkopo kama vile umepewa zawadi. Hapana.
Yeah.
Yani kama kuna kitu ambacho ukikutana na wafanyabiashara wakubwa au wafanyabiashara wakati, kama kuna kitu ambacho wanatamani hata wasiwe nacho ni mkopo.
Mm.
Lakini unakuta kwamba hawa wafanyabiashara wa chini wanachukua mikopo ambayo hata yenyewe, yani unachukua mkopo wa ajabu kiasi kwamba haukutoshi hata nauli ya kwenda kwenye hiyo biashara yako.
Mm.
Yani kiasi kwamba unachukua mkopo leo, unachukua 100,000, 200,000, ukifika nyumbani tu mtoto ana kizunguzungu, umeenda nayo hospitali.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku ni kwamba unakuta kwamba hata ile biashara yenyewe uliyotaka kuanza na huo mkopo, malengo huyafikii.
Malengo hujayafikia. Sasa mimi swali langu Walter, umesema mkopo ni kwa ajili ya kukuza na kuendeleza biashara.
Yes. Yeah.
Kukuza ina maana labda huo umefikia kwenye hatua fulani hivi, sasa ndo tutakaporejea, naomba unisaidie kwamba niwe nimefikia wapi ndio angalau
Yes. Yeah.
Nikachukue mkopo, eh?
sasa ukiwa kama mshauri unaweza kuniambia sasa hapa Chualo au mdogo wangu binti Sharifu hapa unaweza ukaenda ukachukua
Okay. Yeah. Yeah. Mkopo.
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 Okay.
Tutakaporejea jamani, ni mshauri mzuri sana kwa masuala ya biashara, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Leo bwana tumemwalika, kuna suala moja wengi sana wanajikuta wameingia kwenye huo mkumbo wa kuchukua mkopo, sio akaendeleze biashara au akakuze biashara, ila akaanzishe.
Akaanzisha
Na umesikia katika msingi ambao Walter ameujenga, hakuna alikosema mkopo ni kwa ajili ya kuanzisha, kukuza na kuendeleza biashara. Amesema mkopo ni kwa ajili ya kukuza na kuendeleza biashara.
na kuendeleza
Na mimi swali ambalo nilikuwa nimeliacha mezani, nifike kwenye hatua gani?
Mm-hmm.
Maana kukuza na maana kuna mahala nimesogea.
Yeah.
Kwa ushauri wako, niwe nimefika mahala gani au hatua gani kwenye biashara yangu ambayo nimeianzisha? Hapo sasa ndio unaweza ukanipa sasa ruksa, hapo kachukue mkopo.
Unajua tunasema kwamba Rita, ni kwamba angalau uwe umeanzia hatua fulani, then ndio uanze kutafuta ushauri wa kwenda kuchukua mkopo, kwa sababu umeona kwa mfano watu wengi wamesema kwenye 100,000 hapo mtu aanzishe biashara ya matunda au ya chakula, lakini cha kwanza hebu anza basi, nunua hata hizo sufuria, nunua hata hivyo vijiko, au uende ile sehemu ambayo unataka kufanya ile biashara, angalia, anza kupika hata chakula nyumbani kwako, anza kupeleka kidogo kidogo kwenye ile eneo.
Au ya chakula.
Ukishaona wateja ni wengi, watu watakwambia sasa ni afadhali ukaanza kupikia hapa, ukaanzisha hii biashara yako hapa. Kwa hiyo utaanzisha kidogo, hata yule anayekopesha atakuja pale, ataangalia kweli biashara yake ameanzisha hapa, akiangalia wateja ni wengi. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu tukimwezesha basi ataweza kukuza biashara yake na pia ataweza kuiendeleza biashara yake. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akapata mkopo, na ule mkopo hautaweza kumpa pressure kubwa kama yule ambaye anataka kuchukua mkopo kwa ajili ya kuanza biashara.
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 Unaanza biashara ya matunda, basi huwezi kuanza na zile variety au matunda tofauti tofauti, lakini kuona umeanza hata na maembe, umeanza hata na maparachichi. Kesho kesho kutwa nitakwambia kwenye hili genge lako, kwa nini usiongeze na mapears? Kwa Kwa nini usiongeze labda na mchicha? Kwa nini usiongeze na kitu fulani?
Mm.
Kwa sababu ninaona watu wanauhitaji. Kwa hiyo pale maana yake ni kwamba huyo mtu sasa anaweza kwenda kuchukua mkopo ili kuweza kuongezea vile vitu kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wale wateja wake.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo angalau ukishaanza biashara unaanza kufahamu pia uhitaji wa wateja wako, wanataka nini, wanapenda nini. Kwa hiyo hata utakapokwenda kwa ajili ya kuchukua mkopo, kwenye akili yako unafahamu kabisa kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki ambacho unahitaji kukiongeza kwa ajili ya biashara yako, na sio unaenda kuanza kabisa na ule mkopo.
Mm. Good. Mm.
Na ukishaanza ni rahisi sana kwa ule mkopo kuweza kuingiza moja kwa moja kwenye biashara.
Mm.
Ukiwa hujaanza ukachukua mkopo, ni ngumu sana kuingiza hiyo pesa yote kwenye biashara. Ukiwa umeanza genge tayari na genge unalo, maana yake ukichukua mkopo saa 4, ukichukua mkopo saa 4 asubuhi pale benki au ukachukua kwenye taasisi au kwenye vikoba vyako, ni rahisi kwenda sokoni moja kwa moja kwenda kuchukua hivyo vitu na kuvileta kwenye genge, kwa sababu sehemu ya kuviweka hivyo vitu tayari unayo.
Mm. Mm. Unayo. Mm.
Tofauti na wewe sasa ndio ukatafute vimiti, ukatafute vijiti, utafute fundi, hapo lazima huo mkopo wote unaweza ukaisha hata kabla ya kuanza hiyo biashara.
Mm. Unajua watu wanavyozungumza mimi napata kwa lugha ya picha. Yaani naelewa ulivyosema, at least ukianza tayari umefika mahala fulani, kweli una picha, unajua hii nitaidumbukiza hapa, nitaidumbukiza hapa, nitaidumbukiza.
Yeah. Yeah. Yes.
Kuna mmoja alisema jana wakati tunajadili, akasema sio pia nzuri hata kama umeshaanza biashara yako umeenda kuchukua mkopo, ule mkopo ukautumia wote kuweka kwenye biashara, ni uweke na kijiakiba kidogo, yani usiumalize wote.
Yeah. Yes, of course.
Mm.
Kwenye mkopo sisi wenyewe tunasema kwamba huwezi kuchukua milioni 1 ukaichukua yote milioni 1 ukaiingiza kwenye biashara.
Mm.
Kuna ushauri mwingine kwamba angalau mkopo unaochukua ile miezi miwili ya marejesho itoke kwenye ule mkopo, kwa sababu biashara inakuwa bado haijajitengeneza vya kutosha kutengeneza faida na nini na yaweze kuanza kufanya marejesho.
Mm.
Kwa hiyo ule mkopo ambao umechukua angalau ile miezi miwili ya marejesho itoke kwenye ule mkopo.
Mm.
Na ndio maana unakuta kwamba sasa pale angalau mtu sasa ndo anaendelea kuijenga biashara yake, kama ule mkopo aliochukua unamtosheleza na tayari ameshaanzisha ile biashara, ndio inakuwa rahisi hata kusema kwamba hii miezi miwili, hiyo miezi miwili itatoka hapa kwenye hii kwenye huu mkopo.
Sawa sawa. Biashara. Mm. Mkopo. Mm.
Lakini ikiwa kwamba hujaanzisha biashara kabisa, ndio unataka kuanza, ni rahisi hata hiyo pesa isitoshe,
Mm.
haitatosha kwa sababu
Nilimsikia juzi Mheshimiwa Meya wa jiji
Anasemaje?
Kumbi la Moto alisema kwamba kuna watu ndio walikuwa wanaenda kuanza biashara wakakopeshwa milioni 10 hawajarudisha mpaka leo hii.
yeah.
Kwanza wakaenda kununua Prado, picha linaanza.
Na huko ndio ndiko hata pesa nyingi za halmashauri zinapotea. Unajua ni rahisi sana ukija kwa Walter, mtaalamu bana, nataka uniandikie proposal ya kibiashara, nataka kuanzisha biashara yangu hivi na hivi na hivi, nataka nipate mkopo kule halmashauri na nini na nini. Utamwandikia, akienda pale, kama wale watu wa halmashauri watashindwa kwenda kutembelea hiyo biashara yake, akaona kama ni kweli ameanzisha au la, matokeo yake ni kwamba atachukua huo mkopo, atapotea.
Mm.
Na anajua kwamba huu ni mkopo wa serikali na mambo mengine kama hivyo. Unajua pesa ya serikali ni tofauti na kwenda kuchukua kwenye sekta binafsi.
Ndio. Mm.
Watu pesa ya serikali wanaona kama vile ni ngumu serikali kumtesa mwananchi wake. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mkopo una mambo mengi sana, kiasi kwamba haupaswi kukimbilia moja kwa moja kusema kwamba ninataka kuchukua tu mkopo pasipo, kwa sababu tu unaona kwamba una access ya kupata ule mkopo. Unaona kabisa kwamba kwa sababu niko kwenye hiki kikoba, mbona Rita kachukua, mbona Asha kachukua, ngoja na mimi nichukue.
Mm. Mm.
Lakini hata malengo ulionayo sio toshelezi ya wewe kukufanya kuchukua huo mkopo. Na wakati mwingine unachukua mkopo kwenye vitu ambavyo havina, unasema unaenda kuanzisha unaenda kufanya biashara, lakini ule mkopo hauendi kwenye biashara. Matokeo yake ule mkopo unabaki kukuumiza, unabaki kukutesa. Mtu anachukua mkopo anakwambia nataka kwenda kuanzisha biashara, lakini ukiangalia hakuna yani hiyo process ya kusema kwamba anaanzisha biashara ni kama vile anafanya tour.
Mm. Hmm.
Yani ni mizunguko hapa, atatoka hapa, ataenda pale, atakula hichi, atakunywa kile, atavaa hichi, atabadilisha kile. Yani ni kama vile anafanya picnic. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba hakuna biashara iliyoanzishwa, lakini mtu aliyeanzisha biashara anafahamu Kwenye hii biashara yangu changamoto ni ABCD.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata anapochukua ule mkopo ameshanuia.
Ngudi mtatulie zile changamoto za biashara yake.
Yani hizi changamoto zilizo kwenye biashara yangu nitazitatua.
Mm.
Na ukikuta hata maombi yake apate huo mkopo kwa ajili ya kutatua hizo changamoto.
Yeah.
Tofauti na yule mtu ambaye anasema kwamba anataka kwenda kuanzisha biashara. Yaani biashara iliyojengwa kwenye akili, unayojenga kwenye ubongo wako, ni tofauti na uhalisia halisi wa ile biashara ambayo imeanza.
Mm. Sawa sawa.
Unaweza ukakaa kwenye biashara ukaona kipicha kwenye Instagram ukasema sasa ya kwangu nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe vile, iwe vile.
Na hujaanzisha.
Lakini na hujaanzisha na unakimbia kwenda kuchukua mkopo.
Mm.
Utakuja kugundua kwamba kumbe ulichokuwa unakiona pale sio rahisi namna hiyo. Huyo ni hiyo biashara tunaiona kwenye mtandao, lakini kwa sababu haiwezi kusema na wewe alivyopitia huku, alivyopambana mpaka kufikia hiyo biashara unaiona jinsi ilivyo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wewe ukienda kuchukua mkopo na hiyo picha kwamba unataka kuanzisha kitu cha namna hiyo, unaweza ukashangaa hata kabla ya kuweka hizo frame za aluminium kwenye hilo dirisha, hela ishakata na biashara hujaanza.
Mm. Zishaisha na biashara hujaanza. Makubwa jongo. Sasa nina maswali mawili Walter, nitaomba utusaidie. Kwa yule ambaye ameshachukua yani ndo anausubiri mkopo wake unatoka hivi karibuni ili aanze biashara, huyu unamshauri nini? Nafikiri itakuwa ni swali la mwisho, lakini ambalo nitaomba utangulie kulijibu ni nidhamu ya mkopo kwa ujumla wake, yani tufahamu nidhamu ya mkopo inatakiwa iwe vipi.
Okay. Yeah.
Na swali langu tuanze na lile la nani, lile la nidhamu ya mkopo inatakiwa ikoje kwanza?
Kwanza nikwambie moja ya kitu kimoja, moja ya sifa kubwa ya mfanyabiashara au mjasiriamali, kwa sababu watu wengine ukisema mfanyabiashara anachukulia ni mtu mkubwa.
Ndio.
Tuseme moja ya sifa kubwa ya mfanyabiashara na mjasiriamali ni nidhamu. Nidhamu hususan kwenye masuala ya kifedha. Ukiangalia hata watu wengi ambao wanayumba hivi sasa, ambao wameanzisha biashara zao, ni kutokana na kutokuwa na nidhamu. Mtu anabeba kapesa yote aliyofanya mauzo ya siku nzima, anaweka mfukoni, anaenda kujirusha. Yaani kwa vyovyote vile huwezi, yani kwa vyovyote vile matumizi yako hayawezi kuwa ya kawaida. Yaani huna nidhamu na pesa yako. Unabeba pesa yote dukani, unakwenda kuwarusha roho wenzako huko. Au unaenda ile michezo mna kutunza. Kwamba nitatunza hapo 20,000, kumbe ukifika hapo unatunza yote.
Shughuli. Baada ya kusisimka zaidi.
Baada ya kusifiwa kutana na MC mwenyewe ni Rita, ndo unaziachia zote. Kwa hiyo angalau uwe na nidhamu ya fedha.
Hatari.
Nidhamu ya fedha ndio, kwa sababu fedha ndio msingi wa biashara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima ujenge nidhamu kubwa sana kwenye fedha. Unaenda kuchukua mkopo, hakikisha kwamba huo mkopo unautumia kwa kadiri ambavyo ulikuwa umepanga au kwa kadiri ambavyo ulikuwa umeshauriwa. Unajua watu wengi hawapendi hata kushauriwa, ndio maana unakuta kwamba nidhamu ya pesa inakuwa ni ndogo. Mtu anaona kwamba kwa sababu na kadiploma kangu ka business administration, nina degree yangu sijui ya uhasibu, kwa hiyo hakuna wa kuniambia kitu.
Kwa kweli.
Lakini Mwenyezi Mungu ni mtu wa ajabu sana. Kila mtu amemuumba na karama yake.
Yeah.
Yaani wewe una degree lakini huna hiyo karama ambayo mtu mwingine amejaliwa. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba hata kama una uelewa wa kiasi gani, jaribu kutafuta ushauri kwa watu wengine, kwa wataalamu wengine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Jamani, mimi ninaona iko hivi. Unajua hata mdaktari kabla ya kufanya operation wanakaa wanazungumza kwa pamoja, apate ushauri wa daktari A, apate ushauri wa daktari B, mwisho wa siku ndo anaenda kumfanyia operation mgonjwa.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye biashara ni hivyo. Biashara ni science. Yaani biashara ni science kwa sababu lazima ufahamu kwamba pesa yako unaiweka wapi. Hii pesa yako ambayo umeichukua ya kibiashara, je, wateja utawapata wapi? Yaani ni hivyo hivyo, kwa sababu biashara ina njia zake.
Sawa sawa.
Kwamba kuna matangazo, inabidi ujue matangazo unapeleka East Africa, kama ni East Africa kipindi gani, Mamamia au Breakfast au ni wapi. Yaani lazima ufahamu vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukikosea tu kwa kuamini kwamba soko lipo tu, utakutana na ambao sasa wanaifikiria ile science ya kibiashara, watakukimbiza mno huko kwenye biashara.
Takula teke la punda linaitwa.
Yani mwisho wa siku utaona kama vile wanakuloga. Lakini ni watu tu kwamba wameamua kukaa na kufuata kanuni zile za kibiashara, njia zile za ujanja ule kwenye biashara wenyewe, jinsi unaposikia ujanja kwenye biashara ndio science yenyewe.
Ndio. Sawa sawa, sawa sawa, sawa.
Kwa hiyo sasa lazima mtu awe na ile nidhamu. Lazima uwe na nidhamu kwamba hii pesa umechukua ni kwa ajili ya biashara. Unafahamu kwamba katika biashara yangu kuna uhitaji wa shilingi milioni 1. Hakikisha kwamba hiyo milioni 1 unaitumia kwa ajili ya biashara. Kile unachokipata kwenye biashara ufahamu kwamba kiasi hiki Itakwenda kwa ajili ya matumizi yangu ya kawaida, kiasi hiki kingine ni kwa ajili ya kuendelea kuikuza na kuiendeleza biashara yangu.
Na hiki kingine rejesho.
Na hiki kingine ni rejesho. Kwa hiyo ni lazima ukae hapo upate utulivu wa akili kweli kweli pale ambapo unakuwa umechukua mkopo.
Sawa sawa.
Vinginevyo mkopo lazima utakutesa kwa kiwango kikubwa sana.
Kuna huyu anakubaliana na wewe, anaitwa Mhomi, Emmanuel Mhomi Majengo, mtaa wa Maendeleo, Gata, Singida huko. Anasema kweli kabisa, unapochukua, nakubaliana na Walter, na ukichukua mkopo lazima uwe na lengo kamili, usiwe na malengo. Hapa amemaanisha nini?
Yes.
Uwe na lengo kamili, sio malengo.
Ni kwamba usiwe, unajua ni kama vile kwamba unakwenda na mambo mengi. Yani kwamba kama ni lengo ni la biashara, iwe ni kwenye biashara. Lakini sio unachukua mkopo alafu hapo hapo kwenye akili yako unasema hii 100,000 nitaenda nalia na nidai na Asha na nidai 100,000 ya harusi.
Nitalipa mkopo.
Amenisumbua kweli yani.
Chango.
Amenisumbua huu mchango, amenisumbua sana. Nikipata mkopo nitampa hapo.
Tampa.
Si nitarudishia.
Nitarudishia hapo baadaye. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta kwamba
Ila inapotea kabla hata hujafungua hiyo biashara.
Sawa sawa.
hela inapotea.
Sawa sawa. Anasema kwa upande wangu, huyu sasa ni mwingine anaitwa Fundi Faulo alimuoteaga. Yeye anaitwa Diego Folani. Anasema kwa upande wangu nampongeza sana Walter, mtaalamu wa masuala ya biashara kuhusu mikopo, nimemuelewa sana sana sana. Asanteni kwa kumleta Mamamia. Haya, maua yako hayo. Mwingine huyu hapa anasema anatusikia. Sawa. Sasa kwenye lile la kwangu lile nililosema kuna huyu shoga yetu ndio keshachukua mkopo karibu unatoka. Na alikuwa hii elimu hajaipata. Afanyaje? Aurudishe mkopo? Ase jamani samanini. Au akaiweke mahali aihifadhi? Yaani unamshaurije?
Rita, ukienda kwenye vitabu vitakatifu wanasema kwenye maisha, katika maisha ya mwanadamu anabidi amuombe Mungu mambo manne. Ya kwanza ni akili na maarifa, la pili ni hekima na busara. Huyu anayesubiria mkopo ambao unakaribia kutoka, inabidi atumie akili na maarifa mengi sana katika kuhakikisha kwamba anausimamia vizuri huo mkopo, na hakikishe kwamba anakuwa na hekima na busara. Hekima na busara maana yake kwamba nidhamu ya namna ya kuweza kutumia huo mkopo. Na kama alikuwa hajapata ushauri wa jinsi ya kuweza kutumia huo mkopo, ni afadhali akautafuta huo ushauri kabla ya huo mkopo haujaja kumletea mazingaombwe. Asipofanya hivyo itakuwa ni kwa sababu mwisho wa siku usiende kuchukua mkopo kwa ajili ya kukomesha watu. Ukienda kuchukua mkopo kwa ajili ya kwenda kukomesha watu kwenye kitaa chako, utapata shida sana, kwa sababu watu hao unaowakomesha ndio ambao kesho watakuzomea pale ambapo utakuja kudhalilishwa, aidha kwa vitu vyako kuondolewa ndani au kwa ajili ya nyumba yako kuuzwa au mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mkopo sio kwa ajili ya matanuzi.
Sawa sawa.
Mkopo ni kwa ajili ya kukuza na kuendeleza biashara. Kama hujaanza biashara na umechukua mkopo na wamekwambia kwamba wanakupa mkopo, huo ni mtego. Ni vizuri kuwa makini sana. Yaani ukiona unapewa mkopo na kitu kwa kitu ambacho bado hata hujakianzisha, huo ni mtego mkubwa sana. Aidha wanataka kiwanja chako au wanataka hiyo nyumba yako.
Du.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana pale unapochukua mkopo kwa ajili ya kwenda kuanzisha kitu fulani. Hakikisha kweli kweli, yaani unajinyima, unajitesa kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba hicho kitu kinafanikiwa kwanza, ndio hayo mambo mengine yafuate.
Sawa, tunakupataje mwenzangu? Tukutafute huko mtandaoni utushauri vizuri.
Inabidi tumnitafute tu.
Kwa kweli.
Kwa sababu unajua kati ya kitu ambacho Watanzania hatuna ni, unajua, changanya vitu. Changanya kwamba huku kwenye mitandao ya kijamii una wasanii, una mchumi, una daktari, una huyu. Sio kwamba wewe kwenye mitandao ya kijamii yote wewe ni wambea tu, au kwenye mitandao ya kijamii wewe ni wasanii tu. Maana yake ni kwamba kuna chakula ambacho unakinyima akili yako, kuna chakula ambacho unakinyima ubongo wako.
Okay, wewe ni watangazaji tu. Yeah.
Kwa hiyo mimi unaweza kunipata kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, yote. Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, hapana.
Twitter, YouTube bado TikTok
TikTok nayo ma video yale yananipa shida.
bado.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni Facebook na Instagram.
Na YouTube na Instagram.
Facebook, Instagram na Twitter unaweza ukatumia tu Walter Nguma zote ukiandika tu
Good. Walter ile ya maji ile.
lakini yenye L.
Walter, sio water.
WAL, Walter.
Walter.
Au wengine wanasema Walteri.
Makubwa.
Ukiandika Walteri.
Walteri jamani, kwani water ya maji ikoje?
WA haina L.
Haina helo.
Haina L.
TER.
Yes.
Mimi naomba nikiri jambo.
Yeah.
Nilikuwa na biashara ambayo nimeanzisha, nikakopa, I mean nikakopa. Lakini kuna muda ilikuwa inanisumbua narejeshaje?
Uh-huh. Yeah.
Mmenisanua kitu kimoja ya kwamba ule mkopo usiuingize wote kwenye biashara.
Yeah.
Acha akiba kwa ajili ya rejesho la kwanza labda na la pili.
Yes.
Yaani nilikuwa natoa macho sana kwa kweli.
Kwa hiyo umejifunza.
Ilinitesa.
Yeah.
Sasa mbona Asha anenepi? Kumbe mikopo ilimtesa.